Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi, taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Mwenyezi Mungu tutakabalie amali zetu. Ahbabi fillah, fi darsi al-madhi, katika darsa iliyopita tuliweza kuulizana mani shaitani alladhi yushawishu ala an-nasi fi salah. Watu wakajibu wakasema Khinzab, sio? Kuna ndugu yetu mmoja, nikumbushe jina, Said, sio? Said alisema Khinzab, lakini mimi sikumsikia vizuri. Sasa ile tende yako ya ajwa ndo hii yako peke yako. Kuna mtu amekutetea, fahiya lak insha Allah. Tafadhal. Ni fa'il alkhair, ni mtu ambaye amefanya khairi, hamumjui lakini Allah mtakabalie. Tayib, ghaira dhalik, kuna marashi imesema ilitajwa kwa Quran, misk, ndo hii. Swali niliuliza, shetani gani alishawishi watu katika bai'at al-Aqaba? Kuna watu wananitumia message kabla wenzao. Kuna mtu alijibu na nikasema yule shetani anaitwa nani na babake anaitwa nani? Mmoja akaja akaniambia yule shetani simjui, lakini babake ni Iblis. Alhasil, kuna mtu na naomba leo iwe mwisho mtu kunitumia message. Watu wanafaa kujibu hapa eh. Wacha nianze na upande wa kulia. Anaitwa nani? Shetani Azab ibn Azib. Ni jina lake hilo kweli? Shetani yule ambaye alishawishi watu katika bai'at al-Aqaba. Asema Al-Akh Bashir aitwa Azab na babake Azib. Naam. Naam, na babake yaitwa Azab kweli hivyo hivyo. Eh? Sasa zawadi hii ya miski itaenda kwa Bashir. Tafadhali. Jazakallah khair. Tayib, lingine kuhusiana na hijra, hijrati nabii sallallahu alayhi wasallam. Fi darsi almadhi, katika darsa iliyopita iliyotangulia, tuliweza kueleza kwamba watu kwenda hijra haikuwa ni kitu uamuzi ndogo. Kwa nini? Kwa sababu ya sacrifice inayokuja nayo. Na as-sahaba ridwanullahi alaihim wanajua ya kwamba hijra iko na mambo ambayo italetea mitihani. Mtu kusema kwamba atatoka Maka aende Madina kufanya hijra, there was some repercussions. Wahum ya'lamuna anna ma'na al-hijra ihdar al-masalih والتضحية بالأموال والنجاة بالشخص فحسب، مع الإشعار بأنه مستباح منهوب قد يهلك في أوائل الطريق أو نهايتها، وبأنه يسير نحو مستقبل مبهم لا يدري ما يتمخض عنه من قلاقل وأحزان. Hijra, ulama wamesema mtu kutoka Maka kwenda Madina anaepukana na mambo yake, masalihi yake, maslaha yake. Na mtu akitoka Maka akienda Madina haizi kutoka na mali yake, kumaanisha wataachia Maka mali yao. Na imagine unaambia wewe fanya hijra, uko Nairobi una mali yako, nyumba yako, unaambia fanya hijra. Ukifanya hijra kila kitu unaacha hapa. So kule unaenda kuanza maisha from zero. Na ukienda hutoki na familia yako, unaenda peke yako. Abu Salama ilibidi aende peke yake, bila mke, bila mtoto. Na mtu kwenda njiani huenda akaangamia.
Na juu yake kule anapokwenda si ati kwamba kuna biashara au nyumba nyingine au yuko na assets zingine, la. Wa bi annahu yasiru nahwa mustaqbalin mubham, he's going to a place hajui ataanzia maisha wapi. Sasa kule kwenda hijra, msione kwamba ilikuwa ni jambo sahali au uamuzi wepesi, ilikuwa ni jambo zito sana kwa sahaba ridwanullahi alaihim. Katika darsa iliyopita tulitaja sahabi ambao waliweza kufanya hijra al-awail, tukamtaja Mus'ab ibn Umair, tukamtaja sahabi ambaye alikuwa kipofu, tulimwangazia katika darsa iliyopita, mwakumbuka jina lake? Naam, Abdullah, naam, Abdullah ibn Ummi Maktum, Abdullah ibn Ummi Maktum. Na ilivyokuja katika hadithi al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, awwal man qadima alaina min ashabi an-nabi sallallahu alayhi wasallam Mus'ab ibn Umair wa ibn Ummi Maktum faja'ala yuqri'anina al-Quran, walikuwa wakitufundisha Quran. Kando na hayo, as-sahaba ridwanullahi alayhim, Ammar, Bilal, Sa'd ibn Abi Waqas, Abu Salama, Ummu Salama, mtoto wao Salama, Amir ibn Rabi'a, Lailata binti Haythama, Abdullah ibn Jahsh na familia yake, wakawa watu wanaenda. Sasa kulikuwa na sahabi wengine walikuwa the first 20 ridwanullahi alayhim, kama ilivyokuja fi sahih al-Bukhari na Musnad Imam Ahmad, hadithi al-Bara ibn Azib, thumma qadima Umar ibn al-Khattab fi 20 min ashabi an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Akaja baada wao akaja Umar ibn Khattab pamoja na masahabi wengine karibu 20. Miongoni mwao ni Zaid ibn al-Khattab, ndugu yake Umar ibn Khattab. Zaid ibn al-Khattab alikuwa Muislamu kabla Umar, na akafa katika zama ya khilafa Umar, istushhida. Na Sa'id ibn Zaid na Amr ibn Suraqa na Abdullah ibn Suraqa wa Waqid ibn Abdullah wa Khalid wa Iyas wa Amir wa Aqil wa Khunais ibn Hudhafa. Hii ndo homework ya leo. Khunais ibn Hudhafa ni nani? Na alimuoa nani? Mke wake alikuwa ni nani? Na huyo mke akaja akaolewa na nani baada ya Khunais kufa? Homework ya leo ndo hii. Khunais ibn Hudhafa, man hu? Kaifa mata? Alikufa vipi? Man zawjatuhu? Mke wake ni nani? Kando na hayo, man tazawaja zawjatahu, nani alikuja akamuoa mke wake baada hapo? Hii ndo homework ya leo. Mmejua jina lake? Khunais ibn Hudhafa. Kwa hivyo katika darsa inayokuja. Tayib, wa Ayyash ibn Abi Rabi'a, na Ayyash ibn Abi Rabi'a, wakaja kundi wakatoka. Katika darsa iliyopita tuliweza kuangazia kwamba Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu husemekana ya kwamba alienda akapiga tawaf. Baada ya kumaliza tawaf akawaita watu wa Makka akawaambia, man arada, yeyote ambaye angependa, an tathkalahu ummuhu au yuattama waladuhu au turammala zawjatuhu falyalqini waraa hadha alwadi. Hadhihi alqissa. Asema Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu chake, fi isnadihi thalathatu majahil wa dha'if. Hadhi qissa dha'afahu Sheikh Al-Albani katika kitabu chake Difa' an al-Hadith an-Nabawi was-Sira. Hii ni hadith ni dhaif, kwamba alienuka akaambia watu, mimi naenda hijra. Yule ambaye ataka mamake akose mtoto na mke wake akose mume awe mjane na watoto wake wakose baba yao wawe mayatima, basi mtu kama huyu aje anifate. Lakini alhaqiqa ni kwamba masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa hawatangazi hijra, walikuwa wakificha. Bali Umar bin Khattab radhiyallahu anhu yeye mwenyewe alikuwa akificha alipokuwa Mwislamu. Wacha kwenda hijra, hata alipokuwa Mwislamu alificha Uislamu wake, akajificha ndani ya nyumba akiogopa kuja kupigwa, kama ilivyokuja katika hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu Mtoto wa Umar bin Khattab aeleza asema, bainama huwa fi dar, Umar siku moja baada ya kuwa Mwislamu alipoingia katika nyumba, khaifan, alikuwa mgonjwa, alikuwa akiogopa. Akajiwa na Al-As ibn al-Wa'il As-Sahmi, kisha akamuuliza, ma baluk, una nini, mbona waogopa namna hii, hutaki kutoka? Umar akamwambia, zaama qaumuk, watu wako wamesema, annahum sayaktulunani an aslamtu, wataniua kwa sababu mimi nimekuwa Mwislamu. Qala Al-As ibn Wa'il akasema, la sabila ilaik, hakuna mtu atakugusa. Fakharaja Al-As, akatoka As, akawaona watu, akawaambia, aina turidun, mwenda wapi? Qalu, sasa As yotoka kwa nyumba Umar al-Khattab, na kuna kundi ya watu wanakuja kwa nyumba ya Umar al-Khattab, wakakutana katikati njiani. Mwenda wapi? Wakasema, nuridu hadha ibn al-Khattab alladhi saba, tumtaka huyu Ibn al-Khattab ambaye ameacha dini ya Mwenyezi Mungu, ameacha dini ya wazee wetu, ameacha dini iliyokuwa ya sawa, amemfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asa akamwambia, fa ana lahu jar, mimi yuko under my protection, yuko chini ya protection yangu, atakayemgusa Umar bin Khattab ni amenigusa mimi. Baada hapo wakarudi nyuma, wakashindwa kumgusa kwa sababu wajua wakimgusa Umar itakuwa ni vita baina yao na As. Hii ipo zamani Waarabu walikuwa nao, hata pia sasa ipo baina ya watu. Usimudhi huyu, ukimudhi huyu umeniudhi mimi. Usimsumbue, ukimsumbua huyu umenisumbua mimi. Namna hiyo. Sasa aliposema Al-As yuko chini yangu, mkimgusa yeye ni kama mmenigusa mimi, ole wenu. So watu wote wakarudi nyuma. Umar al-Khattab alikuwa akiogopa aliposilimu kwamba atauawa. Kwa hivyo kule kusema kwamba alitangazia watu ataenda hijra si sawa, kwa sababu baada ya hijra Quraish walizidi kuwatesa Waislamu na kuwaudhi, kwa sababu walijua kwamba wanakimbia kwenda Makka. Na wakaenda kundi ya watu 20, miongoni wao ni Khunais na Zaid na Ayash. Wakaenda Ayash na Umar na wengine walipofika kule Makka, Madina, wakapiga kambi, wakakaa sehemu, hawakuingia ndani ya Madina, walikaa Quba. Quba iko ndani ya Madina, lakini zama hizo mji ulikuwa ni mdogo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kila siku ya Jumamosi Quba, kila siku ya Jumamosi alikuwa akienda Quba, imma mashian au rakiban, imma akiwa juu ya kipandio ama akitembea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kutoka nyumbani kwake Madina ama hotelini, kama vile sisi tukienda umra na haji, mwenye kutoka sehemu yake alipolala au nyumbani kwake akatoka katika hali ya tahara, yuko msafi na ana udhu wake, akaenda mpaka Masjid Quba akaswali raka mbili, huyu mtu ana thawabu ya mtu alienda umra. Sasa nakumbuka tukiwa wanafunzi kila Jumamosi tuambia tukiwa Madina University, wataka kwenda umra ya nusu saa. So tulikuwa tukienda tukitawadha, tukienda Quba, tukiswali raka mbili, tukirudi. Ilikuwa ni free offer. Na mkienda umra na nyinyi au haj, msikose kwenda Masjid Quba. Mwenye kwenda pale katika hali ya tahara akaswali raka mbili, anaandikiwa thawabu ya mtu aliyefanya umra. Umra ni haji iliyokuwa ndogo. Tumuombe Allah tujalie tupate kwenda huko inshallah. Semeni amin jamaa. Allahumma amin. Tayib. Katika watu ambao walimfuata Umar bin Khattab ni Ayash. Na huyo Ayash walitoka pamoja na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, wakaenda wakakaa Quba. Pale Quba wakawa wakikaa pale wakiswali, wakifanya ibada zao kabla kuingia Madina, na tutakuja tutaeleza nani alikuwa ni imamu wao. Huyu Ayash alikuwa ni kazini yake binamu wake Abu Jahl, Amr ibn Hisham.
Sasa Ayyash alipokimbia, alipoenda Madina, kazini zake wawili Abu Jahal na ndugu yake Al-Harith, Amr ibn Hisham, Abu Jahal na Al-Harith ibn Hisham walifunga safari kwenda kuzungumza na Ayyash. Walipofika pale, na Mtume SAW salam alikuwa bado yuko Makka by then, eh? Mtume alikuwa bado hajafanya hijra, bado yuko Makka. Waliposikia ndugu yenu amekimbia, wakamfuata. Wakasikia ndugu yenu Ayyash ameacha mali yake, ameacha kila kitu kwa sababu mmemtesa, ameamua kwenda kuanza maisha upya mahali ambapo hana mtu, hana chochote. Wakasema tumfuate. Abu Jahal, Amr ibn Hisham na ndugu yake Al-Harith ibn Hisham wakamfuata. Akasema huu ndugu yetu, kazini yetu, ibn ammi. Wakafika Madina, na wakati huo ilikuwa Mtume bado hajafanya hijra, lakini walimfanyia mtihani mkubwa. Walipofika, Ayyash akazungumzishwa na Abu Jahal, wakamwambia inna ummak, mamako, nadharat, ametia nadhiri, an la yamassa ra'saha misht hatta tarak, mamako amesema mimi mwanzo hizi nyele sitachana mpaka mtoto wangu anirudie, na hizi nyele zilizokuwa laini si kama nyele zilizokuwa ngumu. Nyele zilizokuwa laini zinaingia chawa kwa urahisi. Sasa hali kama hiyo, wala tastadilla an shamsin hatta tarak, na mamako ameamua kwamba atasimama juu ya jua wala hatatoka chini ya jua mpaka urudi. Mtihani kuambia mamako ameamua kwamba atasimama juu kwa jua ya Makka, na wale ambao walienda Makka wanajua jua ya Makka vile ilivyo. Nakumbuka ikiwa Ramadhani au watu wa kila suhur saa 7 saa 8 usiku, mwajua ni how many degrees? 43 degrees saa 7 usiku. Sasa hali kama hii, kuambia kwamba wewe mamako mwanzo anasimama juu ya jua the whole day hatoki, asema na mimi nitasimama juu ya jua, chini ya jua, na sitakaa chini ya kivuli, jua litanipiga moja kwa moja mpaka mtoto wangu huyu Ayyash arudi, na nyele yangu sigusi, hizi nyele zangu sitazigusa mpaka arudi. Hiyo chawa ikitaka imwagike mpaka ingie kwa mwili. Hii ikawa ni mtihani. Ahbabi fillah, hii ikalainisha moyo wake, lakini Mtume SAW salam hayuko, angemwendea sehemu ya alipo, angekuwa yuko Madina angemwendea, angemuuliza. Ahsante, angemwendea akiwa Madina, lakini Mtume alikuwa bado hajakuja Madina. Akamfuata Umar, akamwambia Umar, mtihani umenipata, mamangu amekuwa hivi na mimi nataka pepo ya Mwenyezi Mungu, mamangu atakufa kwa ajili yangu. Umar radhiyallahu anhu akamwambia, ya Ayyash, innahu wallahi ma yuriduka alqawmu illa liyaftinuka an dinik fahdharhum. Akamwambia Ayyash, sikiza, huyu Abu Jahal na ndugu yake Al-Haritha hawajakuja Madina ila wakutoe katika dini ya Mwenyezi Mungu, au wakupatie mitihani wakutese mpaka wewe mwenyewe utoke mwenyewe. Fahdharhum, na kuonya. Kwa nini Umar amesema hivi? Kwa sababu anawajua vile walivyokuwa walipokuwa Makka. Unajua history ya mtu. Hali kama hiyo, akamwambia na sasa, na je mamangu itakuwaje? Akamwambia mimi nakueleza, fa wallahi law adha ummaka alqaml, law ile chawa itazidi itaanza kumkula mamako kichwa ajikunekune mpaka atachana mwenyewe. Walau qad ishtadda alayha harru Makka lastadhallat, na hakika siku moja apigwe na jua, kama ni ukweli, jua likimpiga kisasa yeye mwenyewe atatoka, ataingia ndani ama atakaa chini ya kivuli. Kwa hivyo wasikudanganye. Na hata kama mamako yafanya hivyo kweli, haitachukua muda, atakuwa ni mwenye kuchana nyele yake, nyele zake, na atakuwa ni mwenye kukaa mbali na jua, kwa sababu jua ya Maka si ya kuchezewa. Lakini akamwambia Aisha, akamwambia no, huyu mamangu abarru qasama ummi, mamangu ameapa Hatatoka kwa jua, hata chana nyele, haiwezekani. Wacha mimi niende, liwe liwalo. Akaambia pia wali hunaka malun faakhudhu, niko na mali Maka, wacha pia nikienda niko na kabisa nikachukua. Nimekuja Madina hatuna chochote, wacha nikachukue mali yangu kabisa. So inakuwa two birds with one stone, au hali kama hiyo. Umar akamwambia, wajua hakuna katika watu wenye mali nyingi katika Quraysh kama mimi. Falaka nisfu mali, hii mali yangu waiona hapa, nusu chukua, usirudi Maka kuchukua mali yako, wala usiwafate hawa wawili, hawa watakutesa mpaka utaacha Uislamu. Subhanallah, yani kima ya mtu, how much Waislamu walikuwa tayari kumsaidia mwenzao ili asiteleze, asitoke katika njia ya imani. Mwenyezi Mungu ajalie imani wetu, imani zetu zifike huko. Ahbabi fillah, akakataa, akaambia no, si mali peke yake, ni mamangu pia. Akaambia basi sikiza, mimi nakupa huyu ngamia wangu, ngamia huyu yakimbia haraka na ni mwepesi, tumia huyu ngamia kama utaenda na wao, na wala usishuke kutoka huyu ngamia, wala msibadilishane na wao. Ukiona kwamba amekubadilikia ngamia wako yuko fast, kimbia. Wakakubaliana. Walipoenda, Abu Jahal akamwambia, huyu ngamia wangu hayuko sawa, wanaje tubadilishane, ama nikae nyuma yako, huyu nimpumzishe atembee peke yake bila mimi kumpandia huyu, tuweza kumpandia wawili. Almuhimu, wakabadilishana, na aliambiwa asifanye hivyo, lakini aliona ni ndugu yake, damu yake, haiwezi kumfanyia mambo hayo. Lakini kufr saa zingine haijui undugu. Maashara almuslimin, hali ikawa ni hivyo. Walipogeuka baadaye wakamgeukia, wakamshika, wakamfunga mkono wao kwa nyuma na wakambana, wakamfunga hivyo hivyo mpaka wakaingia Maka wakimvuta mchana kwa jua. Na watu wote waliokuwa Maka na Waislamu wanajua Ayasha alienda pamoja na kina Umar. Kisha wanamwona Ayasha amerudishwa na Abu Jahal na kamba na wakimvuta mchana, wakati kila mtu yuko macho na yuaona. Kisha Abu Jahal akaambia wale watu waliokuwa Makka, ya ahla Makka, enyi watu wa Makka, hakadha faf'alu bisufahaikum, wale familia zenu, members wa familia zenu, jamaa zenu ambao ni wajinga wanakimbilia Madina, hivi ndio mwataka muwafanye. Sisi tumeanza na nyinyi pia muige, kawachukueni. Adawa wadui ilipofika sasa, hii ikawavunja moyo masahaba ridwanullahi alaihim. Akakaa pale akateswa kwa muda mrefu, bali hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ametoka Makka, ashafanya hijra, yuko Madina, yaswali, akiwaswalisha, baada akisema sami Allahu liman hamida. Kuna baadhi ya masahaba ambao walitekwa, walifungwa, alikuwa akileta qunut kama ilivyokuja katika hadith ambayo nitakawasimulia fi sahih al-Bukhari na sahih Muslim, hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul hina yarfa'u min salati al-fajr min al-qira'ati wa yukabbir wa yarfa' ra'sahu sami'a Allahu liman hamidah. Wakati wa swala alfajiri alikuwa akisema sami'a Allahu hamidah rabbana walakal hamd, thumma yaqul wa huwa qa'im, asema katika qunut na ili hali amesimama, Allahumma anjil Walid ibn al-Walid wa Salamata ibn Hisham wa Ayyash ibn Abi Rabi'a wal mustad'afina min al-mu'minin. Ewe Mola, waokoe Al-Walid ibn al-Walid, muokoe Salamata ibn Hisham na muokoe Ayyash ibn Abi Rabi'a na mustad'afina Waislamu ambao waliodhaifika.
Kisha siku nyingine akienuka alikuwa akisema kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, Allahumma khalis al-Walid ibn al-Walid, ewe Mola muokoe al-Walid ibn al-Walid wa Salama ibn Hisham wa Ayash ibn Abi Rabi'a wa dha'afat al-muslimin min aidi al-mushrikin alladhina la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. Huyu Ayash akawa yukumbukwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alimwamini Abu Jahal, kazini yake, jamaa yake, familia yake, lakini hivi ndo Abu Jahal alivyofanya. Maashara almuslimin, hapa pana swali. Masahaba walikuwa wakiswali pamoja walipokuwa Madina kabla Mtume hajaenda kufanya hijra, na kabla Mtume kufika Madina walikuwa wakiswali pamoja. Imamu wao alikuwa ni nani? Swali zuri, sio? Baada ya kufanya hijra walikaa Quba. Quba walipopiga kambi, asema Ibn Umar radhiyallahu anhu kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari, lamma qadima al-muhajirin al-awwalun wal-usba mawdhi' biQuba, kuna sehemu katika Quba, kabla maqdami Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kabla mtume hajakuja, kana ya ummuhum, aliyekuwa imamu wao alikuwa ni Salim maula Abi Hudhaifa, wa kana aktharuhum qur'ana. Salim alikuwa ni slave, alikuwa ni slave, na baadaye akaja akaachiliwa huru. Na mtu akikuacha huru, kama amekununua akakuacha huru, unachukua jina yake au jina ya familia yake. Familia iliyomwacha ni familia ya Abi Hudhaifa. Sasa ndio maana akaitwa Salim Maula Abi Hudhaifa. Na Salim alikuwa ni Farisi, alikuwa ni Farisi asili yake. Alikuwa akiwaswalisha, bali hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina, akakaa Madina, na kabla hawajajenga msikiti, wakianza kujenga misikiti, alikuwa bado akiwaswalisha masahaba walikuwa Quba. Salim Maula Abi Hudhaifa. Bali hata saa zingine Abu Bakar akienda kule anaona kwamba Mtume Salim yawaswalisha Abu Bakar. Kuna wakati alimswalisha Abu Bakar na Umar na Abu Salama na Zaid wa Amir, wote walikuwa nyuma yake. Lakini kwa nini alitangulizwa? Wa kana aktharuhum qur'ana, yeye ndo alikuwa na Qur'ani zaidi. Sadaqa Rasulullah, Mtume hajasema uongo, amesema ukweli aliposema inna Allah yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi alakharin. Kupitia kitabu cha Qur'ani, Mtume sallallahu asema kuna watu watapata daraja na cheo just because of Quran. Na kwa sababu ya kukosa Qur'ani kuna watu watadhalilika, watakuwa na ilmu, watakuwa na mali, watakuwa na vyeo, lakini kwa sababu ya kukosa Qur'ani watadhalilika. Alaina bilquran, tushikamane na Qur'an inshallah. Izza yetu duniani, kufaulu kwetu akhira ni kuisoma hii Qur'ani na kuifanyia amal, kuisoma na kuifanyia amal. Narudia hadith, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi alakharin. Kwa hakika Mwenyezi Mungu kuna watu atawapatia daraja because of this Quran, na kuna watu watadhalilika kwa sababu ya kukosa Quran. Allahumma ja'alna min ahli alquran. Ahbabi fillah, kuna baadhi ya masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wamebeba sifa ya muhajirin, na muhajirin ni wale ambao waliofanya hijra, na kuna wengine waliobeba sifa ya al-ansar. Al-ansar ni wale waliowanusuru wakawapokea Madina. Lakini kuna watu wanne walibeba sifa zote mbili ya muhajir na ansar. Hao watu wanne ni kina nani? Ni Dhakwan ibn Abd Qais na Uqba ibn Wahb na Al-Abbas ibn Ubada wa Ziyad ibn Labid. Hao watu wanne waliitwa Ansariyuna Muhajirun. Kwa nini Ansariyuna Muhajirun? Walikuwa wako Sehemu ya Madina. Katika Bai'at al-Aqaba hawakurudi, walisema sisi tutakaa, tutafanya hijra na Mtume, tutabakia hapa. Wakafanya hijra kutoka Madina, wakafanya hijra wakafanya Makka. Na Makka wakakaa na Mtume, wakapata mitihani, wakaishi pamoja na Mtume. Mtume sallallahu alipohama pia wakafanya hijra na wakarudi kwao, wakawa Ansar, wakawasaidia watu wengine. Sasa hao wakabeba sifa mbili ya Muhajir na Ansar, ndio maana wakaitwa Ansariyuna Muhajirun. Wakabeba sifa hizi mbili. Walikuwa ni sahabi wanne, Dhakwan ibn Abd Qais na Uqba ibn Wahb, kadhalika Al-Abbas ibn Ubada na Ziyad ibn Labid. Tayib. Katika hali ya kukaa hivyo watu wanaenda one after the other, moja baada ya mwingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam akabakia Makka yeye peke yake na Abu Bakar na Ali na wengine ambao hawakutaka kutoka kwa sababu ya mali yao, walikuwa na mali. Wengine walikata kutoka kwa sababu ya watoto ama wake, au maridhi, mtu aliyekuwa mgonjwa ameshindwa kutoka kwa ajili ya ugonjwa, au dhaif anil khuruj, ama ni mtu ni mfanyikazi, ni mtumwa, ama familia yake wamemshika, kama vile Ummi Salama, kama vile Ayash, kama vile Al-Walid na Hisham ambao tuliwataja. Watu walikuwa wanatoka, akabaki Abu Bakar na Ali na Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wengine, ima ni mgonjwa au ni mtu amefungwa ama ni mtu dhaif hana njia au maftun. Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa akija kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba ruhusa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, la ta'jal, usiwe na haraka, la'alla Allah yaj'alu laka sahiba, labda Mwenyezi Mungu atafanya utaenda na mtu rafiki yako. Sasa Abu Bakar radhiallahu anhu kila akitaka kwenda hataki kukaa Makka, ambia Rasulullah, nipe ruhusa niende. Ambia usiende, labda kuna mtu Mwenyezi Mungu atakupeleka naye. Sasa baadaye Abu Bakar akikaa akifikiria, isije kwa huyo mtu ni Rasulullah, he was not sure. Sasa hiyo bakia, kisha yakuja tena, Rasulullah, nipe ruhusa. Ambia usiwe na haraka, labda Mwenyezi Mungu atakufuatisha na mtu ambaye utafurahia. Sasa Abu Bakar akawa akijipa matumaini, hopes, kwamba huyu mtu ambaye nitasafiri naye isije ikawa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na naam ikawa ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siku moja akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia habari nyingine, akamwambia ala rislik, kaa kwa utulivu, fa inni arju an yu'dhana li, mimi pia natarajia nipewe ruhusa. Sasa hapo akafanya 1 + 1, yule rafiki yake atakuwa ni nani? Ni nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tayib, hii safari ya hijra, watu kufanya hijra kutoka Makka kwenda Madina, ikawatia Quraish hofu. Kwa nini iliwatia Quraish hofu? Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba hao watu ambao waliwajaribu kuwazuia kwa miaka 13 waache Uislamu walikataa, wameshindwa kuwaachisha. Kumaanisha hao watu ikiwa wako Maka na wamebakia kwa Uislamu wao na tumewatesa, wakienda kwingine hawawezi kuacha. Jambo la pili kilichowatia hofu ni kwamba kule wanapokwenda wale ambao wanaowaendea ni al-Ansar, al-Aus wal-Khazraj. Na al-Aus wa Khazraj ni watu ambao wanajua kupigana na ni watu ambao walikuwa na hawajazoea kuwa watumwa, na ni watu ambao hawajawahi kudhalilika wala kutoa ushuru, kutoa tax kwa mfalme ama kwa nani. No, they were always free. Sasa hii ikawa inawakula kichwa, Hawa hapa tumeshindwa kuwazuia na tunawatesa, wakienda kwingine wataendelea na Uislamu, hawawachi. Kwa hivyo hawa tumekuja gundua hata wacha Uislamu. La pili, pale wanapoelekea au sehemu wanapokwenda, wale waliokuwa kule ni watu ambao wanajua kupigana. Hao kesho wakija kupigana na sisi watatumaliza. Sasa wakawa Quraysh wako na parliament yao, na hii parliament yao walikuwa wakikutana, ilikuwa ikiitwa Darun Nadwa. Darun Nadwa. Na hii Darun Nadwa ilikuwa ni nyumba ya Qusay ibn Kilab. Na Quraysh walikuwa hawafanyi uamuzi kama ni uamuzi nzito, ya uamuzi wa kukaa pamoja na kupata mwelekeo katika mambo yao ya Makka, ila walikuwa wakikutana katika hii nyumba Darun Nadwa. Kwa hivyo hii Darun Nadwa ni mahali serikali wanakutana, ni kama parliament yao. Sasa wakakutana siku, topic, how do we deal, vipi tutakuwa ni wenye kudeal na hawa watu ambao wanaenda Makka, tutafanyaje uamuzi? Na siku hiyo wakaitolea jina special day, wakaita Yomu Zahma, siku ya zahma, kwa sababu kila kabila kiongozi, hakuna aliyekosekana. It was full house, ile parliament yao kila member alihudhuria. Lakini alikuja katika hiyo parliament mmoja ambaye si memba wao, tutamwangazia ni nani. Na ilikuwa ni siku ya Khamis, siku ya Alhamisi wakakutana. Asadis wa 20, tarehe 26 min Safar, katika mwezi wa Safar, mwaka wa 14 baada mtume kutumilizwa kwa mtume. Sehemu mmejua, siku mmejua, siku ya wiki mmejua, tarehe mmejua. Yomu Zahma, Darun Nadwa wamekutana, parliament yao, nyumba ya Qusay ibn Kilab. Ilikuwa siku ya Alhamisi tarehe 26 mwezi wa Safar. Ulama wanasema walam yatakhallaf an hadha alijtimaa ahad min ahli ar-ra'yi wal-aqli fihim, siku hiyo hakuna aliyekosekana katika viongozi wote, walikuja siku hiyo, full house, hakuna aliyekosekana. Na hii uamuzi huu ama wao kukutana ilikuwa baada ya miezi mitatu ya Bai'at al-Aqaba kufanyika. Baada ya miezi mitatu Bai'at al-Aqaba kufanyika, wakaona watu wanaponyoka mmoja baada ya mwingine, wakasema hemu tukae. Wakaitana, wakachagua siku, wakakutana. Walipokutana, kutoka kabila Bani Makhzum akaja kiongozi wao Abu Jahal Amr ibn Hisham, yeye ndo akawa anazungumzia kabila lake. Kutoka kabila Bani Abd Shams alikuja Abu Sufyan na Utba ibn Rabi'a na Shayba ibn Rabi'a. Kutoka kabila Bani Nawfil ibn Abd Manaf akaja Tu'aima ibn Uday na Jubair ibn Mut'im wal Harith ibn Amir. Kutoka kabila Bani Dar alikuja Nadhr ibn al-Harith. Kutoka kabila Bani Asad ibn Abd al-Uzza alikuja Abu al-Bakhtar ibn Hisham na Zam'a ibn al-Aswad na Hakim ibn Hizam. Kutoka kabila Bani Saham akaja Nubayya ibn al-Hajjaj, na kutoka kabila Bani Jamuh akaja Umayyah ibn Khalaf. Mumjua Umayyah ibn Khalaf eh? Umayyah ibn Khalaf ni katika viongozi wa Maka waliomudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu ni kiongozi ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam asema juu yule mtu ambaye anaiswali swala hizi tano za faradhi, Mwenyezi Mungu atampatia nuru na burhan na najat yawm alqiyama. Mwenyezi Mungu atampatia nur, atampatia mwangaza, ataokoka siku ya Kiyama, ataokolewa na adhabu. Na yule ambaye hata kaiswali swala hizi tano atakuwa pamoja, ambaye hata kaiswali swala hizi tano atakuwa Mwenyezi Mungu hatampa nur wala najat wala burhan, na siku ya Kiyama atakuwa pamoja na Firauna na Hamana na Qaruna na Ubay ibn Khalaf Ndo huyu yule ambaye haswali hizi swala tano, siku ya Kiyama atafufuliwa na huyu Umayyah ibn Khalaf, waliyadhu billah. Sasa viongozi wa Maka wote wakakutana. Walipokutana siku ambayo walioagana, akaja mtu. Walipomwona yule mtu amekuja fi hayati sheikhin jalil, akaja katika shakl au akaja katika umbo la mtu ambaye ni mtu mzima aliyetulia. Alaihi batun, na amevaa nguo nzito, na aliyekuwa yeye si mwingine ni Iblis. Alikuja katika hiyo kikao, ilikuwa ni Iblis. Watu wote walikuja, na Iblis akakaa pale mlangoni, akavaa katika hali ya uzee. Fawaqafa ala babi dar, akakaa katika mlango pale, ile parliament yao. Walipomwona wakamuuliza, mani sheikh, wewe mtu mzima, wewe ni nani, umetoka wapi wewe? Akamwambia, mimi kutoka Najd, nimesikia kwamba mnakutana na nimekuja kuwasikiza na nitoe mchango wangu, na mimi rai zangu huwa ni nzuri. Anayesema hivyo ni Iblis, alikuja katika hicho kikao. Walipofika qalu ajal, wakamwambia naam, fadkhul, ingia. Fadakhala ma'ahum la'anahu Allah. Iblis akaja akahudhuria katika hicho kikao. Alipokuja kukaa hicho kikao, mkutano ukaanza. Ilifanyika nini? Darsa ijayo. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atutimizie haja zetu, atusamehe madhambi zetu. Kila aliyekuwa na mgonjwa ama aliyekuwa mgonjwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ampe afya. Kila aliyekuwa na dhiki Mwenyezi Mungu amfariji. Kila aliyekuwa na uzito Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tusamehe madhambi zetu, atujalie ni wale ambao watakaofaulu duniani na akhira. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asamehe wazazi wetu madhambi zao, awaingize peponi, awaepushe na adhabu an-nar na adhabu al-qabr, na kila Mwislamu aliyotangulia mbele ya haki. Wa akhiru da'wana alhamdulillah wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.